Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tuko hapa kwa mzee wetu Professor Boas ambaye tutamuuliza swali kuhusu uchaguzi wa Republican unaoendelea sasa hivi. Nini maoni yako kuhusu rais huyo ambaye mgombania katika chama cha Republican? Je, atarudi tena White House?
Ni swali zuri sana na ni swali la kukisia atarudi au harudi. Kwa kweli itakuwa historia akirudi, kwa sababu marais wengi Marekani wakimaliza huwa hawagombei tena, kwa sababu rekodi yao inakuwa imesimama, pengine ni vibaya zaidi, pamoja na kwamba wengine rekodi yao huwa ni nzuri, lakini kwa Trump na kwa watu wengi hapa Marekani ni hatihati. Sijui kwanza kama anaweza kuenda akapata, anaweza kupata kugombea chama cha Republican, na kwa hali inavyoonekana sasa hivi yeye ndo anaongoza. Lakini Abdul, ngoja nikwambie, yeye hizi kura anazopata ni za Republican wenzake, na katika chama cha Republican kumegawanyika mno, wengi kabisa, na wengine pengine watu hawasikii, wengi wanasema vibaya, hawamtaki Trump kwa sababu tayari matokeo yake waliyaona alivyokuwa rais wa Marekani, mkatili, mtu ambaye anadharau, mtu ambaye sasa hivi ana makesi mengi ya wizi na udanganyifu. Kwa hiyo watu wengine wamesema wazi kabisa kwamba hata kwa mfano akiendelea kumshinda huyu mama Nikki Haley ambaye ni mgombea mwenzake, yeye hataki baki peke yake, bado anataka kuuliza, je, huyu atatufaa kwa kutokana na tabia yake na kesi hizi, je, akihukumiwa itakuwaje? Kwa hiyo kuna wengine sasa wamejitokeza wanasema hapana, Nikki Haley ambaye ni mgombea wa kule South Carolina, wewe kaa tu, endelea endelea, kwa sababu huwezi ukajua, pengine anaweza akafungwa. Sasa akifungwa, akihukumiwa kufungwa, basi inakuwa nafasi ni yake, pamoja na kwamba labda kwa kura zimekuwa nyingi za maoni ya wao huko Republican. Kwa hiyo kule Republican kuna matatizo sana kwa huo mgawanyiko na ukumbuka kabisa huyu Trump sio traditional politician huyu. Huyu ni mtu utapeli, ametoka kule kuuzauza vitu na ndio maana ameshtakiwa mambo mengi ya wiziwizi. Kwa hiyo sidhani, kwa ninavyofikiri mimi, sidhani kweli kama Wamarekani na hasa wa Republican watakuwa na hamu ya kusema awe rais, kwa sababu tayari huruka yako ameshaiona. Na ngoja nikueleze Abdul, kitu cha msingi tu ni kwamba hawa wachache wanaompigia kura na kumpa ni Republican tu, na kuna Republican wengine hawamtaki, lakini kuna sehemu nyingi zingine nyingi wale independent ni wengi kabisa ambao wanaonyesha hawamtaki.
Ndio. Ndio.
Halafu nakuja Democrat ambao ni wengi sana, na historia inatueleza tu kwamba mara nyingi Republican wanakuwa wanapata urais na nini kwa sababu tu wengi hawa Democrat hawakwenda kupiga kura, lakini wakienda wote majority ya wapiga kura wako Democrat. Kwa hiyo kwa hali wakienda tu wanashindwa, na kwa jinsi mambo yalivyo, mimi sioni mwelekeo wake kama kweli anaweza akashinda. Akishinda itakuwa ni kudra ya Mungu, lakini rekodi yake na maneno yake kama alikuwa amezungumza juzi kusema Afrika sio anampenda sana na nini na nini, watu wamekasirika, wamesema sana Waafrika wanampenda nini? Kwa sababu wachache wanaompigia ndio Waafrika wote. Hawa sio kama wanampenda sana kwa sababu ya huruka yake na maneno yake, anaropoka ropoka sana huyu, unaona. Kwa hiyo mimi sioni huko mbele kama kweli anaweza kufanikiwa, na hata kama kwa mfano akichaguliwa yeye na chama chake hicho cha Democrat, kutakuwa tayari kuna mpasuko mwingi sana humo na watu watagawanyika sana. Kwa hiyo mimi naona hii itakuwa nyongeza kubwa kwa Democrat, kwa sababu Democrat wakubali na Republican wakaja kaongezeka huku na wale independent, jamaa anatupwa tu huyu, alafu ataanza kwenda kuleta maneno ya kusema kwamba kaibiwa.
Na
Watu wanamngojea aseme hivyo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba inawezekana marumbano ya kati ya Joe Biden na yeye Trump, lakini Trump anakuja akiwa very weak, akiwa amebomolewa sana.
sasa
Sijui kama atakuwa na ubavu sana.
Swali ambalo nataka kuuliza kuhusu habari ya Nikki Haley, na unaweza kumzungumziaje? Je, tutaweza kuwa mwakani na ama mwaka huu katika uchaguzi kuwa na kuna uwezekano wa kuwa na rais mwanamke?
Inawezekana ikawa ngumu, maanake baada ya kama wiki moja mbili tayari Trump atakuwa tayari labda amepata Zile kura zinazomfanya yeye kuwa ndio mgombea wa chama cha Republican. Kwa hiyo kwa Nikki Haley, kwa hali ilivyo, ni ngumu sana, ni utata mwingi, ila Nikki Haley anachokifanya anazidi kumharibia zaidi yeye anapozidi kuendelea kuongea kubaki katika kugombea, kwa sababu hakubali, na kama hakubali, kuna watu wake wewe Nikki Haley wengi tu wanamsikiliza, wanaweza nao wakatia wakati wa uchaguzi wale wapenzi wake Nikki Haley wakaja wakapiga kura zao kumkataa Trump, wakampigia Biden. Na huku sasa Biden ananyongeza hiyo kubwa sana, wacha Democrat wale na independent voters wengi wanaelekea upande wa Democrats. Kwa hiyo Trump atakuwa na hali ngumu sana.
Mtizamo wako katika uchaguzi huu wa Republican?
Wako wamesambaratika sana, ndio mtazamo wangu kwamba hawako pamoja sana, na mnapokuwa katika uchaguzi mkuu hamkuwa pamoja, matokeo yako ni kushindwa tu, unashindwa kwa sababu watu wameparaganyika hapa na mambo yamekuwa kidogo sio mazuri sana kwao, na kuna vitu vingi, kwa sababu Trump hata alivyokuwa pale hakuachia kitu cha kusema uchumi ni mzuri huu, hakuacha. Yeye ndio mwenye vurugu yote ya uchumi wa dunia yeye. Kwa hiyo bado watu wanamuona hafai sana. Kwa hiyo tutaona hapo turufu zinapochezwa, lakini mimi natazama naona tu kama Democrat watakuwa na nafasi nyingine nzuri ya kuweza kushinda, na Biden kuwa ni kiongozi mtu mzima hajatokea. Kwa hiyo nafikiri itakuwa hivyo.